Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ukosefu wa uzio, upungufu wa madarasa pamoja na uhaba wa madawati katika shule ya msingi Juhudi iliyopo Ilala, Dar es Salaam zimetajwa kuwa changamoto kubwa inayochangia kukwamisha malengo walionayo wanafunzi wengi wa shuleni hapo na hivyo kuweka kwenye hatari ya kushindwa kufanya vyema katika mitihani yao ya mwisho. Hayo yamesemwa na baadhi ya walimu wa shule hiyo pamoja na wanafunzi wa shule hiyo walipokuwa wakizungumzia changamoto mbalimbali zinazowakabili wawapo shuleni, ambapo kufuatia changamoto hizo walizonazo wanafunzi shuleni hapo, baadhi ya wadau wa elimu wilayani humo wamejitokeza kuchangia baadhi ya misaada ikiwemo kutoa dawa pamoja na meza za walimu zenye thamani ya shilingi milioni 41 kwa shule sita zilizopo Ukonga jijini Dar es Salaam.
Katika kutatua changamoto hizo, tuliamua kushirikiana na viongozi wetu mbalimbali kama mbunge wetu Mheshimiwa Jerry Silaa, afisa elimu wetu na viongozi wengine. Mbinu mojawapo tuliotumia ilikuwa kuomba msaada kwa mshirika, makampuni na watu mbalimbali.
Tunao wajibu wa kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo kwa kusaidia jamii zetu, kwani tulipopata maombi haya ya kuchangia maendeleo ya elimu katika wilaya ya Ilala, tulifarijika na kuamua mara moja kuja kushirikiana nanyi ili kuwa chachu ya maendeleo ya sekta hii muhimu katika jamii yetu.
Changamoto za madawati zipo nyingi tu, kuchafuka, mtoto anaweza akarudi kwao amechafuka, mwingine anaweza akarudi, anaweza akawa asiwe na mwandiko mzuri, na mtoto akikaa chini hata usikivu kwake kwa mwalimu sio mzuri.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha hivi sasa zimesababisha miundombinu ya barabara kuharibika na kusababisha wananchi wa kata ya Roche kukwama kwa masaa kadhaa kutokana na kujaa kwa maji katika madaraja ya Thabanche na Nyahera wilayani Rorya mkoani Mara. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wananchi wanalazimika kusubiri kwa zaidi ya masaa matatu maji kupungua katika madaraja hayo kutokana na kunyesha kwa mvua kubwa inayopelekea kujaa kwa madaraja hayo na kufanya kutopitika.
Changamoto tunayopata kwenye katikati ya mto huu ukifurika inazuia sana magari na wapita njia. Huwa tuna shida sana. Sana sana ni mito miwili. Kuna mto Tobwe na mto Olando. Mto Olando ni kati ya Nyambori na Nyahera. Mto Tobwe ni kati ya Nyambori na Tabachi. Lakini changamoto kila mwaka tunapata. Kila mwaka.
Nilikuwa natokea huku sehemu za Tabache huko Kamageta, lakini changamoto ambayo tunao, maji yamekuwa kati ya Nyambori hapa na Nyahera, kuna maji yamesomba watu na pia tunapata shida sana. Kwa hiyo tunaomba serikali atuangalie hili swala hili tupate usaidizi.
Mpaka sasa hivi nina saa 1:30 hapa darajani kwa sababu maji yamejaa, na changamoto ambayo tumeipata hapa ni kwamba daraja ni mbovu, ipo chini sana kiasi kwamba maji yanapotoka kule juu mlimani yanapoteremka yanapitia juu ya daraja, tunashindwa kupita.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Tandale Popobawa wameiomba serikali kuweka machujio ya taka na kuwachukulia hatua watu wanaotupa takataka kwenye mitaro iliyojengwa, hali inayofanya kuziba katika kipindi hiki cha mvua. EATV imepita katika mtaa huo na kushuhudia malundo ya takataka barabarani ambayo huchuruzisha maji kwenye makazi ya watu, huku wakazi wengine wakifanya jitihada za kuzibua sehemu zilizoziba.
Adhara hii ya matakataka ya kusema kweli, serikali wafanye juu chini waje kuyatoa au watu wa manispaa, kwa sababu matakataka yanazidi katika mifereji. Ikiingia katika mifereji, mifereji inaziba. Ikiziba mifereji, maji yanamwagika, na maji yanamwagika, maji mengi sana yanatokea sehemu za vioni vioni. Kwa hiyo ni hatari kwa wananchi wa huku kwa Mtogole.
Haya, itakiwa yani ya hii mifereji waje wakague na kutoa. Sasa hii imefunikwa, alafu matakataka yanapita huko na inaziba. Sasa ikiziba maji lazima narudi, ndio hii hasa inakuja kutokea.
Adha hii inatusumbua kama hivi mvua inaponyesha, matakataka yanajaa, maji yanakuwa hayaendi, kwa hiyo ni rahisi sana kuingia ndani. Maji yanakaa ndani, tunapata tabu. Umeona? Kwa hiyo naomba serikali itusaidie, tuletee magari na watu wa kusafisha, tusafishe, tutolee matakataka haya.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote Walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.